Bana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huwa hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Mbosso Khan Mshedede, Muhindi wa Kusini, na moja ya video na kitu ambacho amefunguka kwenye moja ya video hii. Ni jambo ambalo limewashangaza watu wengi, ni jambo ambalo limewashtua watu wengi. Mbosso Khan Mshedede anadai ya kwamba yeye akitaka kumtambua kwamba huyu ni mtoto wangu, kitu cha kwanza kukiangalia ni pua. Huenda Diamond Platnumz labda alimwangalia mtoto wa Hamisa Mobetto, akakuta hakuna vitu ambavyo yeye anavifahamu mtoto wake lazima awe navyo, ndio maana alimkataa Dylan. So Mbosso Khan anakuambia kwamba yeye kitu cha kwanza kukiangalia kwa mtoto ni pua. Anakuambia kwamba akikaa naye siku moja tu atafahamu huyu ni mtoto wangu, kwa sababu ile chemistry yake na ya mtoto lazima kutakuwa na kitu fulani ambacho kinamsukuma kwamba huyu ni mwanao. Mbosso Khan amefunguka mambo mengi sana, ni baada tu ya sakata hili la Hamisa Mobetto na Diamond Platnumz kuendelea kutrendi sana katika mitandao ya kijamii. Video yenyewe ambayo Mbosso Khan amefunguka kwa urefu kabisa ni hii hapa.
Bwana, mimi na swala la kizushi hapa au vipi? Hivi utajuaje kama mtoto sio wako bila kupima DNA?
Kwangu mimi ni rahisi sana kumjua mtoto. Kama mtoto wangu kama hana pua kubwa sio mwanangu. Lazima kwa nione pua inafanana na pua yangu. Hilo la kwanza. Kwangu mimi hiyo nimejizungumzia mimi. La pili, mtoto ujue mtu hauwezi kuibiwa kama wewe mwenyewe upo makini na kuangalia vitu ambavyo unajua kwako unavyo. Uona mtoto
Hapana, mimi sina mtoto.
maskini, jitahidi upate mtoto. Vitu vinabadilika mbele huko. Unaona dunia inabadilika. Jitahidi upate mtoto haraka sana.
Kwa hiyo tofauti na pua, kitu gani kingine ambacho utajua si mtoto sio wako?
Mtoto wangu mimi nikikaa naye kwanza, siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu tunajua huyu mtoto wangu. Chemistry, unapokaa na mtoto, mara mtoto kalia, ukimwachia kalia, mara umembeba anakung'ang'ania. Yaani ndio wanasema damu ni nzito kuliko maji. Kwa hiyo mimi watoto wangu ni rahisi sana kuwatambua.
Haina noma mzee wangu. Bana, swala kizushi, niko na Mbosso Khan.
Nafikiri umeweza kuitazama moja ya video hiyo, video ambayo kila mmoja amekuja akaandika maoni yake kuhusiana na majibu haya ya Mbosso Khan Mshedede, Muhindi wa Kusini. Anakwambia ameulizwa ni swali la kizushi, lakini anakwambia kwamba yeye kumtambua mtoto wake sio lazima akapime DNA. Kuna vitu, kuna viashiria fulani, kuna vinasaba ambavyo utavitazama tu hivi kwamba huyu na huyu wana mahusiano, huyu na huyu ni ndugu, sio lazima mkapime DNA na nini na nini. Lakini Mbosso Khan anakuambia kwamba ataangalia kuna baadhi ya mambo fulani ambayo nafikiria hata Diamond Platnumz, kwa mawazo yangu, lakini sio kwa mawazo ya Diamond Platnumz. Nimechukua mawazo ya Mbosso Khan nikaunganisha na ya kwangu, nikatambua kwamba huenda Diamond Platnumz kuna namna fulani aliangalia, kuna vitu fulani aliangalia kwa Dylan akavikoswa. Ndio maana ana maswali mengi sana kichwani mwake. Je, huyu ni mwanangu au sio mwanangu? Je, nimkubali nimkatae? Yaani ni maswali ambayo nafikiria Diamond Platnumz huwa anajifikiria sana. Lakini Mbosso Khan amekuja akamaliza utata huo na kusema kwamba mtoto, yeye kumwangalia mtoto anamwangalia kwa namna hiyo, ataangalia pua na mambo mengine. Mbosso anakuambia kwamba mtoto wake atamtambua kwa kufanana kwa pua. Na kweli ama vipi au ni uongo? Ni kweli unaweza kumtambua mtoto kwa kufanana pua, lakini huyu hapa akaja akasema kwamba huyu ni mjinga tu. Pua, kuna watu wanazaliwa na pua ya jirani alafu unakuta ni mwanao. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba pua kama pua jamani, akaweka emoji za kucheka sana. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba hata hanitishi kwa sababu anavyoviongea vyote haviendani na uhalisia wa mambo. Nadhani hakusoma genetics kwenye biology, na kwamba unaweza usifanane na mwanao lakini akawa ni mtoto wako wa damu. Lakini hilo ni jibu tosha kwenye upande wa pili. Hawa wote wanamuunga mkono Diamond Platnumz, kwa hiyo siwezi nikashangaa. Naambiwa Hawa wote wanamuunga mkono Diamond Platnumz. Kwa hiyo ni jambo ambalo hawezi kulishangaa likitokea, ni kitu ambacho hawezi kujutia akikiona kutoka Wasafi. Naambiwa familia ile ya Diamond Platnumz, yani lebo ya Diamond Platnumz, nadhani wote wanamuunga mkono Diamond Platnumz. Watangazaji nini, yani ambao wote wako kwenye system ya Diamond Platnumz, unaambiwa huenda wakawa wanamuunga mkono kwa 100% Diamond Platnumz kwa hiki kinachoendelea katika mitandao ya kijamii. Kwa hiyo watu hawawezi kushangaa. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba tuliosoma Cuba tutakuwa tumeshaelewa. Majibu hayo ni hilo ni jibu tosha, dada jiongeze. Unaambiwa hilo ni jibu tosha, dada jiongeze. Jibu tosha kabisa. Naambiwa dada inapaswa ajiongeze, yaani Hamisa Mwana Mobeto inapaswa ajiongeze. Huyu hapa akaja akasema kwamba ina maana pua zisipofanana tu sio mwanao. Kweli kazi kweli kweli. Pua zisipofanana tu ni mwanao. Kazi kazi kweli kweli. Maoni kwa kweli yamekuwa ni mengi sana, kila mmoja ameandika maoni yake. Je, wewe nawe pia nakusihi andika maoni yako hapo chini, subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi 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 zaidi.